Anaitwa SherylGabriella. SherylGabriella manze ameamua kutu unite. Unaniambianga another day another dollar. But akionyesha kabisa design anai marinate. To what extent are you supposed to go to please your boyfriend? Hii ni kitu alikuwa ame take time. It's like she was giving a show, or maybe that is what she does.
Most of ladies are selling these videos online.
Yes. And it seems to be a lucrative.
There is high chances that this was a business.
That's a whole show. You know how she does like this, you know. Mungai Eve. Mungai Eve siku hizi anapiga tu vitu zingine hata unashangaa ni nini. Picha anapost sahi. I don't think there are pictures that her mother will see. Na aseme mtoto wangu anaenda fiti. Don't be shocked in the next 6 months tukipata nudes zake. Hawa wote, hawa mayangi sijui majenzi wote, ma celebrities. Hiyo ndio direction wanaenda. Wana sijawahi ona nude ya Awinja. You may be looking at yourself and you're like, I'm not doing well in life. Someone so and so is younger than me and is doing better than me. Hujui kitu huyo jamaa anafanya.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Anaitwa kwa nani? DOG.
DOG.
Mana Badman.
Ndio.
Buda, hiyo jina yako imenijaz mbaya. Unajua watu wetu wa online wanaweza kuwa wanataka kujua what is the meaning of DOG, ama tuache mysterious. Ikuwe mysterious, eh?
Sasa
Ama lazima wakuwe na connection ndio wajue hiyo.
hiyo watajua baadaye.
Itabidi walipie.
Hiyo walipie.
Itabidi walipie manze. Ukoaje bro, umekwaje?
Niko fiti.
Mimi nataka to roll without wasting any time. Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast, and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
But DOG.
Niambie.
Manze jo, unajua kuna kitu imekuwa ikihappen the last 2 days. Kuna huyu celebrity comedian au comedian wa kufanya skits online nini, because that's how she came up to the limelight.
Yes.
Anaitwa SherylGabriella. So SherylGabriella manze ameamua kutu unite.
We.
Mbaya sana.
We.
Unajua nimekuwa nikichunguza chunguza. Unajua at first nili ignore. Nikasema, this is another moment for clout, because you know what they do, eh? Clout chasing all the time.
Exactly.
Kumbe sio hivyo bro. Dogo dogo manze, unajua mimi nakuanga Telegram. So mimi nimestukia link imecheza pale juu. SherylGabriella unites Nairobi or rather Kenya. Eh? Nikashindwa, ai.
Or rather Africa.
Unaniambianga another day another dollar.
Yes.
Buda, kuna bonge la video la SherylGabriella imeleak akionyesha wasee her private parts. Not only showing her private parts, but akionyesha kabisa design anai marinate, unaelewa? Marination. Marination, akipiga marination ndio. Alafu duru za kuaminika, fununu za online zinasemaje?
Yeah.
Ati SherylGabriella ati alikuwa anatumia, ati huyo mtu alikuwa na date huyo jamaa na hakujua huyo jamaa ako na wife. So when she sent the nudes to the dude, ati wife ndo alikuwa na simu.
To the jamaa.
Sasa huyo wife ya huyo jamaa ndo alifanya nini?
Ndio alizi expose.
Sasa mimi nashindwa bro. Kwani kama anasema ni hivyo, kwani to what extent are you supposed to go to please your boyfriend or your lover, if I may say? Lazima urecord, because ukiangalia hiyo video vizuri bro, hii kai ati ni kitu tu umepiga kapicha umetumia mtu. Zi, hii ni kitu alikuwa ame take time. It's like she was giving a show to a specific audience, or maybe that is what she does. Na sasa imeleak. Maybe huyu jamaa alikuwa anatumia hizo video, anamlipanga mfanyie hizo video, anamseduce alafu anampea ganji. Unaona? What do you think?
Kuna rafiki yangu moja anasemaga ye mpaka leo,
Yes.
think he's over 30 now. Anasema mpaka leo ye anajua sex is a private affairs. Ameoa, ana watoto wangapi?
Yes. Watatu.
Anajua sex is a private affairs.
Ili aone mke wake uchi na mke wake amuone uchi.
Yes.
Washaingia bedroom na wamejifungia.
Halafu inafikaje mpaka mtu anaamua rekodi? Bro, hata kama watu wako in long distance relationships, do you have to take a nude photo of yourself and send it to your love? And not only a photo, but marinating yourself. Yani bro, koja kwanza. Unatoka na mguu yako mpaka supermarket. Unaenda kununua baby oil.
Kasol.
Kasol. Hii mafuta mzuri hii tunapakanga watoto wetu bro. Kuna mtu anapigia shughuli nyingine. Umenunua, and I don't know why they always choose that baby Castle. Hiyo mafuta ni kama ni mzuri kwa hiyo shughuli.
Sijui hiyo mafuta ni ya baraka, tangu tukiwa wadogo ndio tumetumia.
Sasa hiyo mafuta bro, demo unachukua kabisa, unaanza kujipaka. See, that kind bro, ina shine mbaya.
Ina shine.
That kind of preparation, all that time, you create your time yote, you have invested time to do this. You want to tell me you can go to that extent just to please your boyfriend or your lover somewhere? Sio inamaanisha ni kitu unazoea unafanyanga kila wakati. Dan, we know for so long we have been seeing how these young women wamekuwa wakibuy magari nini, we inaleta pressure.
Inaleta pressure hiyo. Kwani sisi ni wa weak aje? We are not working hard.
And then bwana unashangaa kwani vijana tujitumi ama nini? Unasikia, oh, this day girls are doing better than boys.
Better than boys.
Mara oh, mara Gen Zs are research has it that Gen Zs have more money than, but if you dig deeper in what they are doing bro, utakuja kushangaa sana.
It's true.
You may find out that hiyo video yenye Sheryl Gabriella amekuwa akitumia, unaweza pata alikuwa amepost on different private websites kama OnlyFans. You may find that that is the thing that she does. But sasa behind the scenes sisi tunaona comedy, but behind the scene ni nini? Hiyo ndio shughuli anapiganga. Because that's what I have come to realize bro. Not too long ago, Sammy Boy the trader, video zake zilileak akijipiga punyeto. And when he was uzuri wa maboy sisi we own our mistakes. Video za huyu jamaa zilileak mpaka saizi kwa internet akipiga punyeto, and he was doing that to do what? To sell to the whites. He was doing that for money bro. Uzuri wake alikuja aka own mistakes zake na akaamua manze jo mimi niliachanga hiyo shughuli nikaenda.
Hiyo mistake alifanya ni kuziacha zilike, sio kupiga, because he was doing a business.
Unaona? Lakini yako shughuli yake.
Sasa now back to Gabriella. There are 2 points that I'm sure one is what transpired.
Yes. Yes.
One, they were on a video conversation with a boyfriend. Okay?
Yes.
Doing all that, and we...
Hawakuwa kwa video. Oh, we to assume walikuwa kwa video as she said. Okay, walikuwa kwa video.
I'm giving my 2 points.
Your 2 points. Okay, share your 2 cents.
The first one is either they were on a call, a video call with the gentleman. Now, we don't know what the gentleman was doing on the other side. And the lady was doing this for the gentleman. That is one.
Inaitwa biashara ya kunyongeshana.
That is one. Two, nowadays, this is the truth. Nowadays, most of ladies are selling these videos online.
Yes. Of course. And it seems to be a lucrative business.
So, there is high chances that this was a business. Alikuwa anaituma.
Bro, ile ni biashara. Ukiangalia hiyo video bro, hakuna kitu pale ati nini.
And it is very expensive.
It's very expensive. Bro, hiyo ni show. That's a whole show. You know how she does like this, you know,
They sell it.
anatoa nini? Eh? Mzungu akiona atashindwaje kutoboka bro.
Leo nikiangalia TikTok, nimeona dem amevaa suit ya workout ya gym.
Yes.
Anasema ye ana create content zero.
Yes.
Ana create content aje?
Aye.
Uvae vitu tight ati unatembea barabarani ati una create content.
Ana target audience. Kwani ana target audience gani?
There is something he knows that we don't know.
Sijui. There is a lot, especially ladies are doing that we don't know.
A lot. Especially celebrities, bro.
It is celebrities. Demu wa kawaida tu hana connection ya kufanya hizo vitu. Celebrities ndio wako na connection ya kufanya hizo vitu.
Yes. Exactly.
Wewe sasa dem anapanda tu nduthi, atapanda nduthi afikie hiyo level wapi ajue kitu kama hiyo inaweza fanyika?
And by the way, I've come to realize that hata huku kuna kwanga na time yako ya kublow. Sasa unacheki venye SherylGabriella imeblow. Sasa hiyo ni hot cake kwa busy.
Ai.
Anaenda kuingiza pake mbaya.
Ama yeye mwenyewe ndiye alilipua.
Anaweza kwa sometimes mwenyewe wanalipua bro. Unasikia ikiblow bro. Sasa wewe umeomoka.
Kumbuka sometime back last week we talked about there is no shame in making money.
Yes. And looking for. So tuache upige shughuli.
Ah, hiyo ni shughuli yake bro. Shughuli yake amepiga. Eh?
Talking about celebrities, unapata mtu ametoka tu chini mkimuona, and then anakaa all of a sudden, msichana alikuwa anavaa fiti bro, anapiga content kama ni comedy mnapenda, then all of a sudden ni kama hii comedy let do ama hii celebrity let do, because kuna jamaa alikuwa anasema juzi ati siku hizi ni kama hizi brands hizi zimekuja kurealize hii publicity ya mastar hii inakaa ina lose relevance. Unapata mtu ni comedian na content yake hai align na what you want to sell na product yako, so giving him or her money haiwezi bring, una invest a lot in them but hauna kuna returns.
Look at YY. YY is a very good comedian. YY anafanya comedy zake saa hizi TikTok. So comedy ya nini sasa nifuatilie? Si naingia tu TikTok naangalia YY.
Una watch.
Naingia naangalia Eric Omondi, naingia naangalia nani? Odiero Jamjengo, ODSA.
Bro, you know you are talking about something very important that I want people to know. If you look at those comedians that you have mentioned, these are people who have built their brand with the time.
Yes.
And they are this young. You know, ni millennium gani? Millennium gani umewahi ona video zake zimeleak kwa hao ma celebrity? Hapa ke.
Moja, moja. DJ Cream de la Cream.
Ah, ule achana na yeye. Ule alikuwa shughuli kabisa. Ule naye walileak nini zake and they were not supposed to leak. That is shughuli nyingine tofauti. Cream de la Cream, but then I saw the Cream de la Cream video. Nilikuwa bado young lakini I saw it. Hey, Cream alichachisha bro. But they is very lazy in bed. But now, hiyo ni special case. From there, ushaiona ingine bro?
Sijaona.
Hakuna bro.
Because we know how to play cards close to our chest. Si ati millennial hawanyongi monkey, millennial wananyonga monkey.
Wananyonga, see they are very proud of it.
Si ati millennial hawako in these dirty games. We are. But we are so careful.
But they know how.
We are so careful that either the face will not be seen or anything that somebody can identify ule ni akali will not be seen.
Bro, especially TikTokers. I can mention every one of them. Georgina Njenga, very young, wote wadogo. Haya, we have seen nudes for Kanini hata si celebrity, ule ndiye alijitaka, ule ni kama aliboloisha, yeye mwenyewe ndo alilikisha.
Kanini ka something?
I'm talking about the people that have been on the limelight.
Ati alibloisha.
Nani, Baha wa Machachari. We have this guy, how do you call her, anaitwa nani? Especially these famous TikTokers. How was the name of this guy? Georgina Njenga. Hannah Benta.
Ngoja kwanza.
All these are TikTokers, bro.
Baha amefanya nini?
Bye. Jui Baha kitu alifanya. Bwana ambieni dad kwa DOG.
Sijui bro.
I'm sorry, bwana DOG, ambieni DOG kitu bahali tu. Alikuwa na control. Kwa na control jo. Mangi pondi nyongi. Sasa bro, me I have come to realize that kuna pressure ambayo inakuja na celebrities. You want to live like your friend. The same thing we've been talking, man.
It is on our nini YouTube.
Now, and you gave a very powerful advice. Manze jo, run your race.
Just run your race.
Usijibishane na stories za watu wengine, we utafika manze.
Me, I have heard stories of how YY and this other great comedian Kina Butita, how Butita was even writing script for these celebrities, na hata they don't give him a shout out. But look at who Butita is now. But this thing is almost a decade plus, bro.
The likes of Mbalamwezi.
The likes of Mbalamwezi, bro. Very organic, authentic content. Lakini hawa wanataka kurush vitu jo.
Leo nimeona TikTok ya Mbalamwezi ameitisha chips.
Mbala.
Ambala naye, Ambala ni hatari.
Bana, ile ndile naitanga bro, this guy is funny by nature.
Dem amemletea chips ndani ya polythene bag.
Ile ni organic kabisa.
Akauliza huyo dem, sasa umeniletea chips bila toothpick, wapi toothpick? Dem akamwambia aje, si utumie yako. Relate. Relate.
I don't want to go deeper.
Ambala is creative. Mbala.
Hey, hiyo ni insult to the boy child.
Hey, huyo jamaa ufikiria mbali.
Hey.
So unaona their comedy or the way they have built their brand, it is natural and it has come far.
Yes, bro. Yes, sir.
Juzi jana nilikuwa naona YY na nani wanatembea, wamepata hizi vitu zililetwaga nyingi, simba wapi wapi, kulikuwaga na tusimba.
Na hizo michongo hizo. Sijui alikuwa na nani? Alikuwa na Kwach.
I think ni Kwacha.
Nick Kwach, eh?
Akaona, alafu comedy ikaingia hapo.
Eh.
That can explain how creative they are and how authentic their comedy comes in.
Exactly.
Because waliona tu, walikuwa wanapiga tu story wanatembea, alafu YY anauliza, hey, huu ni simba kweli? Kwani huyu mtu alikuwa anajaribu ama ati sasa wameanza kumake comedy ati ama huu ndio Simba Jauriri?
Eh. Bro. But they were ni wapi? Somewhere in Homa Bay, right?
Bana, si nilikwambia Uriri ndio kwa huyu jamaa anaitwa Mark Nyamita.
Eh, Makinyamita. Simba Jauriri. Bro, we are funny people by nature. Do you know you are funny also? Yako ni funny.
I'm not sure.
You are very funny, my brother.
I'm not sure.
You are very funny. Unajua mtoto wa juu. Kuna stand up comedy na kuna comedy ya script. We worked zinaitwaje? Skits zenye uko ziko, they are laughable. Unapata jamani mgood kwa acting, comedy acting, but stand up hawezi piga.
But kutoa yake yeye mwenyewe watu wawacheke ngumu.
Yake mwenyewe hawezi piga. Una get? Now we have those people hawezi, yaani yeye akisimama tu hata mahali hivi mnaanza kucheka.
Ni kicheko.
Hello,
Kama nani? Kama nani?
Do you know there was a time Eric Omondi angesimama hivi bro pale archives tu hivi. Ukimwona tu hivi unaanza kucheka hata before aseme kitu. Very funny individuals out here.
Kuna huu jamaa anaitwa Saia, yuko Kenya, ako majuu. Anaitwa Juguna. Sio Jugush.
Juguna, Jugusha ama nani?
Wa Churchill Show.
Aha, alienda kama juu.
Yuko majuu hadi leo. Ule alikuwa anasemaga ye stori zake zote zilikuwa zinaenda against the father. Ye baba yake kila wakati anamuona kama useless boy. Those were his comedy.
The guy was very funny. Tena kuna jamaa alikuwa anaitwa Ayeya.
Na poa poa.
Poa poa, eh. The late.
May his soul rest in peace. Kulikuwa na huyu jamaa anajiita Owagonyiro.
Owagonyiro.
Yule akisimama hivi mnaanza kucheka mpaka anasema mtafanya nisahau jokes.
Eh. But that guy was funny.
Unajua hapo ameongeza tena.
Yaani ukimuona hivi bro, this guy is funny.
Yes. So ziko tofauti. Mtu kama Jalas ama Otos. Hao watu walikuwa initially walikuwa wanafanya comedy ambayo imeandikwa vile unasema. But ndio sasa Shirandula, Papa Shirandula show iwe kubwa, i blow out. They went out of what they were to do.
Yeah.
Those are people who are funny by nature.
By nature, man.
Wameichukua kabisa wakaipeleka nyumbani kabisa sasa.
But bro, Jalas is funny. Jalas is funny, bro.
Hii kitu tunaitoa kihome.
Yaani hata kumuita hapa saa hii Lazima wase watacheka.
Exactly.
Hiyo iko kwa damu hiyo.
So hawa watu wetu, I can't blame them. The generations are different, bro.
Generations are quite different.
Sisi tumelelewa ya kwamba you have to work hard.
Exactly.
You have to work your ass out hard to get what you want in a respective way.
Yes. Yes.
But these guys now, I think we've not brought them up that way. They can do what they want so long as they are making money out of it.
Let me tell you, bro. You know where the problem is, bro? These are people, even if you do your homework, you'll realize these people came to the limelight with very silly things. Atumeongea kitu funny and then hizi vitu za ujinga ya TikTok pia tukahit, then you start calling yourself celebrity, alafu na kwa maana hiyo kitu. Ukiangalia watu kama Jalas, you have told me.
They force it.
Hawa ni watu walianza na kuna rate story books huko shuleni ni nini.
Yes.
You can see the journey, bro. You can trace the journey from where they have come from. Hawa wengine, bro, at someone atujui vile wewe uliambia Saka ile video yetu imetrend sana, ukaambia Sakaja bwana do something. Atu mtu kama sasa
Mutu tu, sitaje jina, mutu tu.
wacha nisi mention. Atunasimama hivi unaambia Gachagua mambo kadhaa kadhaa wa kadha kadha wa kadha, alafu ati hiyo kitu inafanya una trend, then all of a sudden ati wewe ni celeb.
Si nilikwambia hata mimi nataka kuvaa N'Golo Kante kama wewe, nataka kuanza kufunga nywele nini.
And those people call
Because sasa nishakuwa celeb.
but the TikTok celebrities are no celebrities. These are, ukiangalia kitu walifanya ndo wa amount to that kuwa celeb. Bro, ni kitu ingine useless kabisa. Mtu ana trend juu ati alikiss dem yake hivi. How can you trend because you eat the mouth of ulingamua girlfriend yako?
Ule mung'amua.
What the hell is that?
Sasa hebu tuangalie hizi mbili.
Gratification ya a very short time, but ina mess up the generation, bro.
Kuna jamaa ana trend saizi TikTok. Ana dance ngoma za beats za Catholic. Ushamuona?
Hiyo bado hiyo itabidi nimeitafuta.
Ni tofauti, hawa watu ni wawili tofauti. Kuna moja from Siaya ambaye ametrend I think a year plus.
Kuna Yes.
Alikuwa anapenda sana kudance nyuma ya kwaya, especially in church ama at burial places. Anapenda kuvaa short. Huyo ni tofauti. Katokea mwingine, yeye ako na trouser kifua wazi.
Yes.
Na yeye udance akiface the other side. Yeye ni matako tu anafuata nayo hizo drums, alafu kanapiga break. Kanapiga break.
I would love to see that. Ah, hiyo lazima nitafute hiyo.
Sijui anajiita nani.
Si California, Mr.
Huyo
California. Kuna mwenye anadanziga Ohangla na yeye. But that guy is funny. That guy, everything he does funny.
sio hangla. Sio hangla. Huyo ana dance hiyo tu beat za Catholic peke yake, na dance ni the same.
Bana, watu wako na talent huku nje. Hiyo ndo naita talent, bro.
Sasa huyo ame hit na hiyo, but leo tu nimeingia TikTok, nimepata Simple Boy anatoa challenge ya hiyo. So between these two people, who is now funny or who is organic?
Organic ni huyu, the pioneer of this dance.
So why is Simple Boy doing that?
Simple Boy ni ule ana try to clout chasing.
Okay.
Anatafuta fame.
No problem. No problem.
Bro, hii kitu is a very serious thing. Mayouth hapa nje manze, tuache pressure. I want to talk to the youngings. We have seen how celebrities, TikTok celebrities, our presenters, somebody like Mungai Eve. Mungai Eve siku hizi anapiga tu vitu zingine hata unashangaa ni nini. She was never like that. She was this God-fearing girl, nini nini, kila kitu ana credit to God.
Pressure.
And I'm not saying that I don't know her relationship with God, but I'm not ruling out that she's a Christian and she prays to God. That one I don't want to go into that direction. What I'm trying to say is that Mungai Eve hata picha anaposti sahi, I don't think there are pictures that her mother will see. Na aseme mtoto wangu anaenda fiti. Why would you dress something iko hapa unaonyesha watu uchi uchi ovyo ovyo? Mara there was a time kalikuwa kanasema, unajua mimi nikitoka relationship ati nakuanga nimeshajua naenda ingine. Juu mimi napenda mechi sana. Unaona?
Then the other day tunasikia politician fulani alikuwa anamnyorosha.
Ni politician hafai kunyorosha mtu.
Tusikie ako busy yani. Unaget? Hii yenye tunasema hii. If you study how Mungai Eve started, waligrow channel na ex-boyfriend wake ikaenda sana. And then akafika mahali kiburi kamuingia, kasikia kuna director fulani mahali anampiganga kitu na anamkanja dondo akaacha nini. Alikuja mpaka kaachanga, mpaka siku hizi afanyangi hizo vitu za present nini, presentation. Afanye kabisa. Tulikuwa tuna by the way, online, our online whatever, online presenter sawa. Mungai Eve ndo alikuwa pioneer na mtu wake ambaye ni Trevor, director Trevor. But pressure iliingia bro, paka akaona huyu boyfriend yake mwenye amemtoa chini. Mungai Eve was nothing, boyfriend wake akimleta. We saw it, hakuna kitu anaweza nifanya.
She was a human being, not she was nothing, man.
He's a somebody right now. Ukiangalia picha yake ya tene na picha yake ya saa hii, the two worlds apart. And I'm not saying that growth ni mbaya, growth ni fiti.
Akani.
But bro, you will not be shocked in the next 6 months tukipata nudes zake.
Hey, tema mati.
Siwezi tema, we are waiting for it. It's a wake up call. Because hiyo ndio shughuli wanapiga. Hawa wote, hawa mayangi sijui majenzi wote, ma celebrities. Hiyo ndio direction wanaenda sasa. Bwana, sijawahi ona nude ya Awinja.
Unataka Nyamwalo akuoneshe kitu?
Mbona sijawahi ona nude ya huyo anaitwaje huyo?
Anaitwa nani? Will Proda. Will P.
Sijawahi ona nude ya Will Broda.
Wale ni watu wamelelewa na kiboko bro.
Exactly.
Wale ni watu wamelelewa na kiboko. Lazima unyooke.
And do tuache pressure to learn the process. To celebrate two results za wase.
Exactly.
You see, you may be looking at yourself and you're like, hey man, niko na bahati mbaya. I'm not doing well in life. Someone so and so is younger than me and is doing better than me. Manze jo, hujui kitu huyo jamaa anafanya. Maboy jo, msijiweke pressure ya dem. Kama dem akutambui ati juu umpei kitu anataka, wacha aende apewe hiyo kitu anapewangwa huko manze jo. Wewe tafuta ule mtu. Uliniambia mke mwema anatoka kwa baba.
Kwa Mungu.
Kwa sagodi. Manze jo, wewe ngoja jo, sijui kama ni ukweli. Lakini wait upon the Lord akupe mtu wako jo.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.